Ronnie, what do we got? We got units headed out there now. EMS and fire. Whereabouts? I think out by Walker's Farm.
E bwana, moja kati ya movie ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa hamu sana ni A Quiet Place 2, na hiyo yote ni kwa sababu A Quiet Place ya kwanza ilifanya poa kinoma noma. Story yake ilikuwa kali pale ambapo imeishia, watu walitamani kujua itaendeleaje. Na of course hata hii pia imefanya poa sana. Just imagine kwa budget ya dola za Kimarekani milioni 61, na mpaka sasa hivi kwenye box office imeingiza zaidi ya dola za Kimarekani milioni 248.5. Maana yake ni kwamba imefanya poa kinoma noma. E bwana, A Quiet Place ni movie ambayo ndani amecheza mwanadada Emily Blunt pamoja na Johnny Krasinski. Sasa kitu ambacho natakiwa kufahamu ni kwamba katika movie wamecheza kama ni mtu na mke wake. Emily Blunt anaitwa Evelyn Abbott, Johnny anaitwa Lee Abbott. Wamecheza kama ni mtu na mke wake, lakini kwenye maisha ya uhalisia pia kikweli kweli ni mtu na mke wake. Katika hii movie ya A Quiet Place, Johnny yeye ndo mwandishi, lakini pia yeye ndio director. Na karibu sana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakuambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili, hashtag ya nguvu Tech in Swahili. Na karibu, leo ni review kuhusu A Quiet Place ya pili. Lakini kabla sijakwambia kuhusu A Quiet Place 2, lazima kwanza nikurudishe kidogo kwenye A Quiet Place 1 ili kupata story ya movie uweze kuelewa movie inaongea kitu gani. E bwana, movie ya A Quiet Place inaelezea maisha ya familia ya bwana anaitwa Lee Abbott ambaye yuko yeye na mke wake pamoja na watoto wake watatu, wa kike mmoja na wa kiume wawili. Maisha yao baada ya kuwa kuna tatizo kubwa sana limetokea duniani. Kuna wanyama ambao wameingia duniani, ni wanyama ambao hawaoni, lakini hao wanyama hawataki kelele kwa sababu wao wanasikia sauti hata iwe ya chini kiasi gani. Hao wanyama wakisikia tu kelele, yani wakisikia tu muongea wana wewe, yani wakikusikia tu umepiga kelele tayari wamekuua. Kwa hiyo watu wengi sana walikufa duniani. Kwa kila mtu akawa anaishi kwa njia yake ambayo anaijua. Sali na familia yake, yeye akaamua kutafuta njia ya kuishi na familia yake. Lakini bahati mbaya ni kwamba katika yale maisha mke wake akaja akapata ujauzito akiwa bado wapo katika misukosuko. Lakini pia wakati movie inaendelea, kwa bahati mbaya ni kwamba mtoto wao mwisho akaja akafariki na baba mtu pia akaja akafariki. Kwa akabakia mama mjamzito na watoto wake wawili. Kwa hiyo wakaishi sana wakipambana na wale wanyama. Mwisho siku akaja akagundua ya kwamba wale wanyama hawapendi zile sauti ambazo zinaumiza. Just imagine kuna zile sauti ambazo hata wewe ukisikia unasema meno yanakuuma. Kwa hiyo wale wanyama hawapendi kwa sababu wanaumia sana. Wao masikio yao wanasikia sana. Kwa hiyo sauti za design hiyo inawaumiza sana. Na yule mtoto wake wa kike alikuwa na kitu fulani, yule mtoto wake ni bubu, kwa hiyo hasikii, na alikuwa na device fulani ambayo akivaa inamsaidia kusikia kwa sababu yeye ni bubu. Akagundua kwamba kile kidude chake, kidevice chake cha kuweka kichwani, akikiweka karibu na speaker kinatengeneza hiyo sauti, inawaumiza wale wanyama. Kwa hiyo ikaisha movie kwa design hiyo wakiwa wanapambana kwa style hiyo. Hiyo ndo A Quiet Place ya kwanza ikaishia hapo. Sasa imetoka A Quiet Place ya pili. Nataka nikwambie tu nini ambacho kipo. Maisha ni yale yale, amebakia tu mama na watoto wake watatu kwa sababu alijifungua mtoto mmoja kama uliangalia vizuri katika A Quiet Place ya kwanza. Sasa kitu ambacho nataka nikwambie, kwa nini Johnny mwenyewe aliamua kucheza kufariki katika ile movie. Moja kati ya kitu ambacho aliongea, alisema ya kwamba alitamani kupata nafasi ya kufanya kitu kizuri zaidi, kupata nafasi kubwa ya kuandika na aweze kuitengeneza vizuri A Quiet Place ya pili, yani asimame vizuri katika sehemu ya kudirect. Ndio maana imefanya vizuri sana. Kwa hiyo ndio maana akatengeneza mazingira ya yeye kufariki. Sasa kitu ambacho kipo bwana katika A Quiet Place ya pili, kwanza inaanza kwa kuelezea prequel. Prequel kwa maana ya kwamba wapi ambapo story imetokea, kwa sababu katika A Quiet Place ya kwanza ilionekana tu wanyama wamevamia miji, watu wanakufa nini, haijulikani wale wanyama wametokea wapi. Sasa issue ni kwamba wale wanyama wametokea out of space, yani wametokea nje ya dunia. Ni kama vile ma alien wamefanya tu kuja duniani, ndio wanaishi kwa staili hiyo, kwa kula watu, hawataki kelele wala nini. Lakini pia wakaja wakagundua kwamba wale wanyama hawawezi kutembea kwenye maji. Wakapata nafasi ya kuona kwamba kuna watu ambao wanaishi katikati ya kisiwa, wanaishi vizuri kabisa, wanaweza wakapiga kelele, wakafanya wanachotaka, wakaongea, kwa sababu wale wanyama ubaya ni kwamba hawawezi kutembea kwenye maji. Ila kitu kikubwa ambacho mimi nimekipenda bwana katika A Quiet Place 2 bwana, ukiachana na kwamba story yake prequel nini, jinsi ambavyo zile action zilivyo. Yaani kama ilikusisimua A Quiet Place ya kwanza, basi hii inakusisimua mara mbili yake kwa sababu imetengenezwa vizuri sana. Ndio maana movie imefanya poa sana. Kitu ambacho mimi pia nimekipenda zaidi bwana ni jinsi wale wanyama wametengenezwa na character ambazo zimeongezeka mule ndani. Yaani kuna mtu ambaye kama Cillian Murphy ameongezeka mule ndani. Movie imekaa poa sana. Bana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili, hashtag movies in Swahili. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yangu, lakini pia usisahau kunicheck kwenye Instagram, natumia /tz, Twitter /tz_, TikTok ni /tz kama vile kwenye Instagram. Bana, asante sana.